Kwenye michuano ya CAF walikuwa wanashika nafasi ya mwisho, unaelewa, nafasi ya nne ndio ilikuwa nafasi za Young Africans. Sasa imagine kutoka nafasi ya nne kwenye hatua ya makundi kwenda all the way mpaka nusu finali, it's the biggest achievement, mafanikio makubwa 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 sana. So bila hata kuzungumza kwa sauti ya chini, nazungumza kwa sauti ya juu sana kwamba hiki ni kikosi bora kuwahi kutokea kwenye historia ya Young Africans.
Kwenye hii Gold Generation ama Gold Squad ya Yanga Afrika, tunaweza tukasema nani anastahili kuvalishwa taji la ushindi kwenye kile ambacho amekifanya mpaka Yanga hii inafikia hapa ilipo? Nani apongezwe?
No, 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 nimetaja kwamba ili timu ya mpira wa miguu ipate mafanikio, kuna idara tatu zinapaswa kufanya kazi vizuri kwa 100% na zaidi. Idara tatu. Idara ya kwanza ni eneo la management. Sawa, management ya Young Africans kupitia kwa President Engineer Hersi Said umefanya a fantastic job. Umeelewa? Wamefanya kazi kubwa sana hawa ndugu zetu, tunapaswa kuwapongeza. Umeelewa? Ambacho kimefanyika achievement ambayo timu imepata haijawahi kutokea kwenye historia ya club. Umeelewa? So eneo la kwanza ambalo unapaswa kupeleka pongezi ni eneo la management. Sawa, management ambayo inaongozwa na President Engineer Hersi Said. Sawa, eneo la pili ambalo unapaswa kupata pongezi of course ni eneo la technical bench. Sawa, technical bench kupitia Nasreddine Nabi. Sawa, ni eneo lingine ambalo inapaswa kupelekewa pongezi. Nabi ameonyesha mara nyingi kwamba timu ya mpira wa miguu once ikipata a proper coach, ikipata kocha mzuri na huyo kocha akaaminiwa, akapewa resources anazozihitaji, hiyo timu itapata mafanikio kwa asilimia kubwa sana. Umeelewa? So Yanga wamefanya kazi nzuri sana, wamepata a proper coach Nabi, umeelewa? Na Nabi amefanya kazi yake vile ambavyo inastahili. So many times hapa mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakienda kwenye mechi wana vikosi vyao kichwani, umeelewa? Lakini wakienda wakiangalia kikosi cha mechi husika wanashangaa, kwa mfano hii leo shabiki wa Yanga atokee aniambie kwamba leo alimuona Clement Mzize anaanza kwenye kikosi. So umeelewa? Hayupo. Lakini Nabi anapanga kikosi kulingana, sawa, na mechi ambayo iko mbele. Mechi ambayo iko mbele inamhitaji mchezaji upi? Inahitaji plani ipi? So umeelewa? So many times unasikia mashabiki wanaulizia yuko wapi Stephane Aziz Ki? Umeelewa? Lakini kuna mechi ambazo zilikuwa zimhitaji Stephane Aziz Ki. Umeelewa? Nabi ameweza kufanya hayo maamuzi. Na kuna wakati anafanya rotation kwa sababu ya kuhakikisha kwamba kikosi hiki hakichoki. Yaani kinaenda msimu mzima, kila mchezaji bado anakuwa na hamu, ana hamu ya kucheza, anakuwa na hamu ya mechi. Yanga wanafika nusu finali ya kombe la shirikisho, lakini wako kwenye nusu finali ya Azam Sports Federation Cup. Sawa, ambao wao ni mabingwa watetezi, lakini wako wanaongoza ligi. So Nabi anafanya pia rotation kwa sababu hiyo, kuhakikisha kwamba kila mchezaji kuelekea kwenye mechi husika bado anakuwa na hamu na mechi. So umeelewa? So pongezi zingine nimezipeleka kwenye technical bench ya Young Africans ikiongozwa na le Professor Nabi. Umeelewa? Lakini pongezi zingine nimezipeleka kwa wachezaji. Umeelewa? Wachezaji hawa ndo wanakwenda kutekeleza zile plani za Nabi pale kwenye pitch. Nabi ana mipango yake, lakini mipango ya Nabi anaishia pale kwenye touchline. Wanaoitekeleza mipango ya Nabi kwenye pitch ni nani? Ni wachezaji. Umeelewa? So na wachezaji pia na wenyewe pongezi zinakwenda kwao. Wamefanya kazi kubwa sana. Lakini eneo lingine la nne ambalo linapaswa kupeleka pongezi of course ni wananchi. Ni wananchi, ni wananchi, ni wananchi. Mashabiki wa Young Africans wanapaswa kupewa pongezi. Umeelewa?
Na wanapaswa kutembea kidari mbele. Wao ndo timu peke yake kwenye mashindano ya CAF wanaibeba bendera sio tu ya Tanzania, bendera ya CECAFA, bendera ya Afrika Mashariki na Kati. Shabiki wa Young Africans, mwananchi, unapaswa kutembea kidari mbele.
Pengine kwa hatua hii ambayo wamefika, mzee wa Jambia, Yanga Afrika, tunaamini kuna timu mbalimbali ambazo ziko vizuri financially zinaweza zikaanza kuwatolea macho nyota wao. Kwa hatua hii ambayo wamefika, nini ambacho Yanga Afrika wanatakiwa sasa kukifanya hususan kwenye eneo la management kuhakikisha kwamba wanasalia na hawa wanajeshi wao kwa ajili ya misimu mingine baada ya huu?
Uzuri uongozi wa Young Africans wanajua ambacho kinahitajika kufanywa. Umeona hapa karibuni wachezaji wameongeza mikataba mipya, umeelewa? Na hakuna usajili bora duniani kokote kule, hakuna usajili bora duniani kama usajili wa kuhakikisha kwamba unabakiza nyota ambao wako kwenye kikosi chako, umeelewa? Huo ndio usajili bora ambao timu inaweza ikafanya, na so far Young Africans wamefanya hivyo. Umeona nyota wao ambao ni muhimu kwenye kikosi wanawaongezea mikataba, umeelewa? So kongole kwa management ya Young Africans kwa kuona umuhimu huo, so umeelewa? Yes, so kuanzia hapa kama timu itahitaji maboresho, nafikiri wanajua nini ambacho kinahitajika kufanyika.
Cha kumalizia, pengine ile imeishia hapa, shughuli yao unaivunja rasmi?
Ile ilishavunjika siku nyingi.
Kauli yake imevunja rasmi.
Ile ilishavunjika siku nyingi, na ambacho nimejifunza ni kwamba hupaswi kumkatia tamaa binadamu.
Okay.
Umeelewa? Hupaswi kumkatia tamaa binadamu. Umeelewa? So ile ilishavunjika siku nyingi sana ya shughuli ya Young Africa.
Shughuli inaendelea.
Ile story nzuri ya Young Africa kwenye michuano ya kombe la shirikisho inaendelea mpaka fainali, kulingana sawa na mechi ambayo iko mbele. Mechi ambayo iko mbele inamhitaji mchezaji upi, inahitaji plani ipi? So umeelewa? So many times unasikia mashabiki wanaulizia yuko wapi Stephane Aziz Ki? Umeelewa? Lakini kuna mechi ambazo zilikuwa zimhitaji Stephane Aziz Ki. Umeelewa? Nabi ameweza kufanya hayo maamuzi. Na kuna wakati anafanya rotation kwa sababu ya kuhakikisha kwamba kikosi hiki hakichoki. Yaani kinaenda msimu mzima, kila mchezaji bado anakuwa na hamu, ana hamu ya kucheza, anakuwa na hamu ya mechi. Yanga wanafika nusu finali ya kombe la shirikisho, lakini wako kwenye nusu finali ya Azam Sports Federation Cup. Sawa, ambao wao ni mabingwa watetezi, lakini wako wanaongoza ligi. So Nabi anafanya pia rotation kwa sababu hiyo, kuhakikisha kwamba kila mchezaji kuelekea kwenye mechi husika bado anakuwa na hamu na mechi. So umeelewa? So pongezi zingine nimezipeleka kwenye